Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Eh bwana, mambo ni aje mzee?
Ah, safi tu bro.
Hizi taarifa ambazo zinasemekana kwamba Harmonize kamwacha dada yako, wewe ulizipokeaje?
Kwa upande wangu mimi hayo mambo sio ya kweli, kwa sababu mtandaoni, mambo ya Instagram, WhatsApp, Facebook, wote tulikuwa tukiona mapenzi yao yakionyesha hadharani, dhahiri watu wote tunaona. Na hata Harmonize shamba shemeji yangu alikuwa akiposti vitu vingi sana na kumwimbia dada yangu kwamba nampenda, hawezi kumwacha.
Harmonize kumwacha Sarah. Inasemekana yule video queen wa Harmonize wa kwenye ile nyimbo ya Bedroom ndo anamiliki penzi la Harmonize. Kuna ukweli ndani yake?
Hapana, sio kweli. Hiyo ni tetesi tu za watu. Maana katika maisha kuna watu ambao kazi yao ni kufuatilia watu na kuharibu mapenzi ya watu. Kwa upande wangu mimi nakataa.
Yule video queen wa Bedroom ya Harmonize yule haenjoy penzi la Harmonize.
Nakataa, sio kweli, ni video queen tu wa kawaida. Na dada yangu anampenda sana Harmonize. Na Harmonize pia anampenda sana dada yangu. Na tulikuwa labda tukitoka safari, shemeji yangu alikuwa anikubali sana. Yaani kwa mambo ambayo anasema mimi nakataa, sio kweli.
Kwa muda ambao Harmonize na Sarah wamekuwa pamoja, wewe kama kaka labda ulishawahi kuona kuna ile dalili kwamba kama kuna kukosa maelewano kati ya Harmonize na Sarah?
Hapana, yani kwanza ilikuwa kila weekend shemeji yangu Harmonize alikuwa anakuja na gari yake pale, ananiambia bwana da shemeji nifanyie mchakato kidogo isafishe safishe nende nikatembee na sister yako. Na mara mwisho ilikuwa ni jana tu. Kwa hiyo ina maana wanasema sio ya kweli. Yaani labda ingekuwa labda imepita labda miezi miwili mitatu hivi mambo ya Harmonize hajakanyaga, ningesema ya kweli. Kwa mimi sidhani kwa upande wangu mimi.
Wanasema Harmonize kamchoka mzungu.
Ah, hapana, hawezi kumchoka. Mtoto mzungu yule dada yangu namkubali. Hawezi kumchoka dada yangu. Na sio kweli. Uzushi tu huo.
Ile gari ambayo Harmonize alimnunulia dada yako labda inaweza ikafika shilingi ngapi? Kwa sababu ule mchuma sio wa kitoto ule.
Mchuma ule bwana, si ngwambie, yani si watu niwaambie. Mchuma ule pale umetumia gharama shilingi milioni 500 ya Kitanzania.
Milioni 500.
Ya Kitanzania.
Wewe Sarah anatembelea gari ya milioni 500 za Kitanzania.
Yeah, anatembelea gari ya shilingi milioni 500 ya Kitanzania. Ndio hivyo.
Dada yako kapata bahati?
Kapata bahati. Mtoto wa kizungu acha afaidike maisha yake. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona wasanii wengi sana mapenzi yao hayadumu. Nadhani nini tatizo?
Tatizo kwa upande wangu mimi, wasanii wengi wanapenda sana kiki. Tuchukulie mfano mdogo labda kwa Diamond Platnumz. Alikuwa na Zari, katafuta tafuta kiki, kachukua mtoto wa wapi, wameachana. Yeah. Ila shemeji yangu Harmonize muda sana, nafikiri mwenyewe unaona. Kaka na dadangu muda sana, labda ingekuwa labda natafuta kiki kitambo toshaachana, lakini sio kiki. Ni mapenzi ya kweli ambayo amekuonyesha wenyewe.
Hivi ni muda gani tangu Harmonize na Sarah waanze kuenjoy penzi lao?
Aha, kwa hapo sasa nikasema najua au sijui, kwa sababu mimi kwa sister, yani mimi bado mdogo sana. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo nafanya si, lakini tangu aanze kunionyesha kwamba kuna dalili dalili fulani hivi ya kuonyesha penzi, yani sasa hivi nagharimu kwa upande wangu mimi ambao naona ni kama mwaka hivi. Ambapo Harmonize anaweza akaja nyumbani, akamchukua sister akaenda kufanya matembezi, siku moja moja natoka wote.
Wewe kama shemeji yake sasa wa Harmonize, ukikaa naye vitu gani ambavyo unapendaga kuvizungumza zaidi ukiwa na Harmonize?
Nikiwa na Harmonize sana mimi napenda sana kumpa support, kwa sababu mimi kama mimi shemeji yangu nyimbo zake nazikubali sana. Kwa upande wangu, yani kwa shemeji yangu vitu ambavyo nakubali kwanza muziki wake. Alafu katika kila nyimbo ambazo nyingi akiwa anaimba lazima mtaje dada yangu na anagusia gusia hivi. Yaani kama mtu ambaye anajua kuchunguza nyimbo, ambaye mfuatiliaji anasikiliza kwamba kuna kipande fulani humu Sarah kamtaja dada yangu. Kwa sababu mimi ninavyokuwa namtaja dada yangu mimi nakuwa naridhika moyoni. Kwa vitu na kitu ambacho nakipenda kwanza akiwa namtaja dada yangu, nyimbo zake nzuri nazipenda. Alafu yani ajioni ile sana, ni kawaida tu.
Watu wanasema Harmonize sasa hivi kama ana drop kiasi fulani hivi kwenye mziki, labda wewe unalionaje? Maana wewe ndio shemeji kabisa upo naye.
Hapana, kwa sababu juzi tu kati tuliona shemeji yangu Harmonize katoa albamu yenye takriban nyimbo 18.
Lakini nyimbo hizo katika kumi bora Afrika, East Africa zimetoka. Ina maana shemeji yangu anapanda juu, ashuki.
Lakini wanasema kwamba Harmonize sasa hivi anazidiwa na Mbosso. Mbosso katoa nyimbo juzi juzi kati hapa, ndani ya wiki tu kashagonga milioni 2, milioni 1 kama na kuelekea milioni 2. Lakini Harmonize nyimbo imekaa wiki nzima haijagonga hata milioni 1. Wewe una lipi la kuzungumza?
Hapo naweza nikasema kwamba kwa upande wa Tanzania, yani kwamba Harmonize na Mbosso ni watu tofauti. Ambaye shemeji yangu Harmonize. Kwa sababu tukichunguza tukiangalia Harmonize anapendwa na East Africa, ila Mbosso anapendwa na hapa Tanzania. Kwa Harmonize ukitoa mashabiki wa nje na ndani, Harmonize na mashabiki wa nje. Inawezekana labda mashabiki, yani baadhi ya mashabiki wa nje bado hajazisikia ngoma zake zote. Kwa sababu kuna nyingine ambazo kaziachia hazijasambaa vizuri. Ila tukikaa miezi miwili mitatu tutaangalia ana viewers ngapi. Na Harmonize na Mbosso, Harmonize yuko juu sana East Africa. Na sio kweli mimi nakataa. Anaweza kusema mipango ya Mungu, kwa sababu kuna unaweza ukatoa nyimbo sometime kashuka, sometime kapanda. Yeah.
Wewe kama shemeji wa Harmonize, je, ukikaa na Harmonize wimbo gani ambao kumbuka zaidi unamwambia shemeji, hii ngoma bwana ulicheza bwana?
Yeah, zipo nyingi sana. Ila naweza nikazitaja tatu. Kwanza katika nyimbo ya Bado ambayo alifanya na Diamond Platnumz. Ile nyimbo niliipenda sana. Mimi kama mimi. Ingapo hakuwa na mahusiano na Sarah, ila nilikuwa namkubali sana tangu wakati huo. Ya pili hizi albamu alizotoa hizi, kuna nyimbo inaitwa Mpaka Kesho, naikubali. Na ya tatu ambayo alimwimbia dadangu Sarah, Maibo, naikubali.
Sarah kipindi kile anaimbiwa ile nyimbo My Boy, eh? Kaka vipi sasa pale?
Kwa upande wangu mimi nilijisikia raha sana, kwa sababu dadangu anajulikana, anaonyesha mapenzi ya dhati.
Tangu kipindi kile Harmonize anamuoa Sarah, eh? Harmonize mlichukua mahali shilingi ngapi?
Mambo yanakuwa kidogo ya siri na pia ni mambo ya familia.
Lakini mambo ya mahali sio siri bwana wewe.
Hamna bwana, ila kwa sababu tunabidi tuweke vitu hivi wazi, Watanzania wote wajue tulimdungua shilingi milioni 300 ya Kitanzania.
Kwa hiyo Harmonize mlimdungua mahali hizo milioni 300 za Kitanzania.
Ya, kwa sababu mtu mkubwa tukamdungua mahali hiyo. Na pia gharama ambazo zilitumika kwa dadangu ni gharama kubwa, kwa watu hawezi tukatumia hela ndogo.
Wewe sasa Harmonize hajawahi kukushauri na wewe labda kuimba?
Aha, Harmonize mimi kama mimi wakati sometime wa sister anakuwa katika mizunguko yake, basi shemeji akija naenda nazunguka, naenda supermarket, naenda shopping kuangalia kidogo bidhaa. Basi akaniambia vipi shemeji? Nikamwambia bwana shemeji, mimi napenda kuimba. Ila kidogo yani nataka uniinue inue. Basi kwa jinsi alivyoniambia akasema ngoja kwanza aitengeze nini kundi lake, group lake liwe kubwa, katika ile kundi mimi ataniadi, ataniongeza. Na pale nilipo ni kwamba kipajiko ninacho. Yeah.
Nyimbo gani ya Harmonize ambayo na wewe ulivyoisikiliza tu kwa mara ya kwanza na wewe ukatamani kabisa kuwa mwanamuziki?
Yeah, ilikuwa nyimbo ya Bado na Ayola. Yani kuingia tu yule kijana aliingia vibaya sana, alibomoa. Shemeji yangu yule, ndio mimi simpingi.
Kwa hiyo Harmonize unafurahia kabisa kuchezea kifua cha dada yako Sarah.
Au hilo sasa una ugumu. Ndio hivyo bwana. Lakini kwa sababu shemeji yangu afu pia anaonyesha na mapenzi ya dhati kwa sister, basi sio mbaya. Vitu vingine siri yao. Yaani labda ingekuwa labda nifanyie mbele yangu mimi kidogo ya kitu kinauma zaidi, lakini kwa sababu ni siri basi sawa. Yeah.
Ukimwangalia Harmonize na wasanii wengine ambao muda mwingi ndoa zao zimekuwa zikivunjika, unapata picha gani?
Na picha ninayopata mimi kwamba wasanii wengine, yani asilimia kubwa ya wasanii, na hata shemeji yangu Harmonize, kwamba kuna kitu kinaitwa kiki. Na shemeji yangu naye alikifanya, kwani simfichi, kama kinichukia sawa, kama kinipenda, lakini mtu ambaye lazima umrekebishe kwamba kuna kiki ambayo alifanya kwa Jacqueline Wolper. Ila sasa hivi sijajua kwa nini alitulia, lakini sasa hivi akawa na mpenzi wake mmoja ambaye anampenda ni dadangu mimi, na kuoa kashaoa, anaonyesha na mapenzi ya dhati kwake. Ndio hivyo.
Sarah muda mwingi anatakaga uwe karibu na Harmonize.
Wivu. Yani wivu.
Asije akaenda kuchezea kifua nje.
Yani make, yani mambo ya nini tu video shoot. Yani baba ungekuwepo.
Neno la mwisho sasa kwa wale ambao wanazusha mapenzi kwamba mapenzi ya Harmonize na Sarah yamekatika.
Hao cha kwanza kwa ushauri wangu mimi tu, kwa maneno ya Busamba nataka niwape kwamba waache kufuatilia mambo ya watu, wafanye kazi. Magufuli kwamba asofanya kazi na asile, kwa afanye kazi, atafute pesa, mambo mengine atafuata. Yani aache mambo mtandaoni kuzusha zusha. Na shemeji yangu hawezi kumwacha Harmonize, na Harmonize yani Harmonize hawezi kumwacha dadangu, na dadangu hawezi kumwacha Harmonize. Yaani mambo ya uongo. Yeah.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.